Mm.
Alafu nyingine ikawa imebaki ile chai.
Mm.
Ilivyobaki ile chai ikawa imewekwa kwenye nani, kwenye hiyo thermos.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia alete vikombe uje tunywe.
Ndio.
Nikachukua ile chai, nikachukua vikombe nikaweka, kumimina hivi chai ile.
Mm.
Kumimina chai nikaona kijivu, yani imekuwa ya rangi ya kijivu kabisa.
Mm. Okay.
Kupeleka hivi nikajua labda ni chai ya maziwa.
Mm.
Kupeleka hivi kunywa,
Mm.
nikashangaa chai ina harufu mbaya sana.
Okay.
Nikamuuliza mama, hii ni nini umepika hii chai nani kaiweka? Akasema nimeweka mimi kwenye chupa.
Mm.
Nikamwambia mbona hii sio chai ya kawaida?
Mm.
Umetumia majani gani au maji gani? Akasema si majani haya ya kawaida.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna majani fulani yale ya kwa ni kipakti yanaitwa Green Label.
Okay, yeah. Mm.
Akasema majani hayo yako hapo.
Mm.
Kilichotokea nikaenda sasa pale jikoni.
Mm.
Kwenda kutazama pale jikoni ile chai ambayo ilikuwa imebaki.
Mm. Okay.
Yaani nikaona ni mamizizi.
Mamizizi.
Mamizizi yani kama madawa yale ya kienyeji yani yamewekwa, yamechemshwa hiyo chai.
Okay. Mm. Mm.
Sasa nikawa nawaza kwamba haya yametokana na nini? Nikamuuliza mama, umepikia majani leo umepikaje? Na wakati kwetu hatunaga asili hata ya kutumia dawa za, yani hata dawa za mitishamba zozote nyumbani kwetu hatuna hiyo asili.
Mm. Mm.
Hatutumii kabisa, yani kuchemsha sijui mizizi sijui dawa gani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikajiuliza leo imekuwaje hapa nyumbani?
Mm.
Basi baada ya kuangalia nikaenda sasa kabatini kuchukua yale majani.
Mm. Okay.
Nikakuta kabisa ile ni pakti nani majani ya Green Label.
Mm.
Sasa yale majani ya Green Label yale waga yana sealed ndani karatasi hivi nyeupe ile ambayo ndio imeyatunza ukiacha lile box.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kufungua hivi nikuta ile karatasi imelipuka, yani imejikusanya.
Mm.
Alafu yale ni mamiti shamba, yani ni mamiti, madawa dawa ya kienyeji ya waganga wa kienyeji kabisa. Ni madawa.
Okay. Mm.
Sasa nikajiuliza hii kitu gani?
Mm.
Nikabidi nimuombe mama simu, nikampigia yule mtumishi wa Mungu simu yule aliyokuwa ananiombea.
Mm. Mm.
Nikamwambia baba, hapa nimekuja nyumbani kuna vitu hivi nimeona. Nikamueleza yale ambayo nimeyaona.
Yeah.
Akasema bado Mungu anaendelea kufanya kazi, wala usiogope, nenda kayafukie tukayatupe.
Yeah.
Sasa baadaye sasa ndo akaja kunifafanulia, akaniambia kwamba kuna dawa ambazo mtu ananuiziwa mmoja tu.
Mm. Mhm.
Yaani hiyo dawa mtu akinuiziwa mmoja inakuwa inamdhuru au kumuaffect yeye peke yake.
Okay.
Basi ndo akaniambia mambo hayo, akasema basi sawa.
Mm. Mm.
Akasema lakini hamna shida, Mungu anaendelea kupigania. Lakini hapo cha ajabu, wengine walikuwa wakinywa hiyo chai na ilikuwa inaonekana ni chai kabla ya yale maombi ya ukombozi yale.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Nikinywa naona kawaida kabisa, wala sisikii kama nakunywa majani ya mitishamba, lakini ile ilikuwa inani affect mimi peke yangu.
Mm.
Basi baada ya yale maombi kuisha,
Mm.
nikaendelea vizuri. Hapo sasa nikaachana kabisa na starehe zote.
Okay. Ukawa mwisho wake hapo.
Nikaacha starehe zote za dunia, nikaanza sasa kuwa mwana maombi.
Mm.
Kulikuwa kuna kikundi cha New Life, tukaanza sasa huduma ya kitumishi.
Mm. Mm.
Baadaye nilipoanza kukomaa kabisa kabisa kuwa mtumishi, tukaanza kwenda sehemu tofauti tofauti kuhubiri Injili na kwenda kwenye nani makongamano, kwenda tukaanza, tulikuwa tunaenda mpaka huko maeneo ya Mbeya huko tunaenda kufanya huduma.
Mm. Okay. Yeah. Okay.
Sasa kuna kitu ambacho kilikuja kutokea tulivyoendelea baada ya kama miaka 3 mbele, yale matukio yalivyoisha, yale matukio yalipoisha, mimi nikarudi tena nyuma, nikaachana na habari ya wokovu.
Mm. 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 Nini kilikufanya urudi nyuma?
Kitu kilichosababisha kurudi nyuma, yani niliona kwamba yale majaribu yameisha.
Mm. Amani sasa ipo.
Amani ipo, hakuna majaribu yote. Mungu akawa ameniwekea
Mm.
Mungu alikuwa ameniwekea ule ukuta ambao alikuwa ameniwekea ule ukuta.
Ulinzi ule ukuta. Mm. Mm.
Sasa mimi nikarudi tena kuona yameisha na hakuna shida yoyote.
Aha.
Kwa hiyo nikasahau lile agano langu ambalo Mungu aliniambia endapo utarudi nyuma nitakufanya nini.
Ukasahau agano lako. Nikufanya nini? Mm.
Basi mimi kitu
Mm.
nilichokirudia, nilichorudia ni pombe na wanawake.
Mm. Okay. Aha.
Lakini Sigara, mirungi, bangi sikuwahi kurudi tangu nilipookoka kutokea kule Mererani.
Mm. Mm. Okay.
Hivyo sikuwahi kuvirudia tena.
Mm.
Nikarudi kuwa mlevi tu na wanawake.
Mm.
Sasa kilichokuja kutokea, kuna siku ambayo mimi nilikuwa nime nani,
Mm. Mm. Mm.
maana baada ya hayo matukio sasa na kipindi hicho biashara ya teksi ikawa imeisha, biashara ya nani ya daladala ikawa imeisha.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo pikipiki zilikuwa nyingi, boda boda kwa pale mkoa wa Singida.
Okay.
Kwa hiyo magari yale yakawa hayana dili tena, bodaboda ndo zikawa zimeshika kasi.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikawa nimejiegesha sasa kuna nini kuendesha pikipiki bodaboda.
Mm. Okay.
Sasa nilipoanza kuendesha bodaboda, nakumbuka kuna siku usiku kuna jamaa mmoja akaniona stendi, nilikuwa stendi,
Mm. Mm. Okay.
akawa ameshuka na basi.
Mm.
Aliposhuka na basi akaniita, nikaongea naye, akaniambia bwana, mimi nimetoka Dar naelekea kuna kijiji kimoja kinaitwa Mgori, maeneo ya njia panda, kuna mchumba wangu kule nataka nikamsalimie, yuko chuo cha nursing huko anafanya kazi kule, kwa hiyo nikionana naye then asubuhi niondoke.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Akaniuliza, nikamwambia mimi napafahamu, tukakubaliana naye bei.
Mm.
Tulipokubaliana naye bei, akasema, nikaongea naye akakubali, akasema hamna shida.
Mm.
Sasa nilichokifanya nikachukua nani,
Mm.
nikanywa, si ni usiku, na mimi natafuta ujasiri kwa sababu mtu naye amekuja usiku.
Yeah.
Kwa kwenye mida ya saa 5:05 inaelekea saa 6 hivi.
Yeah. Yeah.
Nikanywa zile viroba ili kupata ujasiri.
Ndio.
Nikanywa viroba, nikajaza pikipiki full tenki. Tena nilijaza mafuta, nikasema haya mafuta yatanisaidia na kesho kuanza kupigia kazi.
Yeah.
Baada ya hapo sasa nikamchukua yule jamaa tukaondoka naye.
Mm.
Tukaenda naye mpaka kufika kule nani kwenye kijiji ambacho huyo mchumba wake yupo.
Mm. Okay.
Tulipofika pale
Mm.
tukamalizana na nani, nikamwacha.
Mm.
Sasa wakati yani kulikuwa kuna three ways, yani kulikuwa kuna njia tatu kama barabara, na ni kijijini kulikuwa kuna barabara tatu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ambapo wakati nimempeleka kulikuwa kuna barabara moja, yani kuna wakati nimetoka kuna sehemu kulikuwa kuna mbuyu, kuna barabara inachepuka inakatisha, afu kuna barabara nyingine tena inanyooka kuendelea chini.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa mimi wakati nimekuja, maana si nilikuwa naichunguza na barabara, sikuona changamoto yoyote, na ilikuwa ni usiku, na pikipiki ukumbuka waga hauwezi ukaona pembeni ule usiku, unaona tu mbele unapoenda.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hata nilipomfikisha kule wakagonga, alipofunguliwa geti akaingia, nikaagana naye nikaondoka.
Mm. Okay.
Wakati narudi, nilipofika pale kwenye three ways pale, nikawa nime wrong barabara, yani nikawa nimekosea ile barabara ambayo nilikuwa nimekuja nayo, ilikuwa inapanda juu.
Mm. Mm. Ah.
Mimi nilipofika pale nikashuka moja kwa moja, nikajua ndio hiyo ya kushuka.
Ndio. Ah, okay.
Na barabara kumbuka ni rough road.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekimbia sana na pikipiki.
Mm.
Barabara imenyooka mpaka nikawa nasema mbona hii barabara ya sasa hivi naiona iko tofauti?
Okay.
Barabara imenyooka, yani imenyooka sana.
Ndio.
Nikakimbia na ile pikipiki, nimetembea na pikipiki ile spidi.
Yeah.
Baadaye nikaanza kusema hapana, hii barabara naweza kuwa na nimejichanganya.
Mm. Aha.
Nikasema sasa ngoja niende umbali fulani nikadirie, kwa sababu kuna sehemu nilipita kulikuwa kuna maji maji kama dimbwi la maji, sababu kipindi hicho ilikuwa mvua zinanyesha.
Mm. Okay.
Nikawa nimekariri ile sehemu.
Mm.
Wakati naendelea kukimbia
Mm.
kwa mbele,
Mm.
nikaona kulikuwa kuna ile excavator ile walikuwa wanatengeneza ile barabara kiwango cha changalawe cha kawaida.
Yeah. Oh. Okay.
Wamechimba shimo kubwa wakiwa wanataka kuweka daraja.
Mm. Mm.
Alafu pembeni excavator imepaki.
Mm.
Pembeni wameweka diversion.
Mm. Okay.
Wameweka diversion kwa pembeni, lakini kwenye ile diversion
Mm. Mm.
kuna mti.
Mm.
Alafu mimi niko speed, yani niko speed ya mwisho ya pikipiki.
Kwa hiyo okay, sawa.
Wakati niko speed, Akili sasa inacheza na mimi kwamba hapa, maana kweli kwenye ile diversion nilikuwa nikikata kwa ile spidi niliyokuwa mpaka kuja kurudi tena hivi ile nirudi barabarani, ilikuwa lazima nipige kichwa ule mti, kwa sababu yani kwenye ile diversion mti, unaona.
Yeah. Mm. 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 Eh. Mm.
Kwa hiyo nikiangalia pembeni excavator yale matingatinga yale limepaki pembeni, alafu hapa katikati sasa ndo pamechimbwa mtaro, alafu kwa kule mbele wamemwaga mawe pamoja na kokoto na mchanga.
Yale, eh. Mm. Okay.
Nikapiga hesabu zote zikakataa, nikasema hapa nafanyaje?
Mm.
Mimi nilichokisema, Mungu wangu naomba unisaidie.
Mhm.
Yaani niliposema tu Mungu wangu naomba unisaidie, ile pikipiki nikapita nayo pale kwenye lile gema la daraja lile ambalo wameshachimba bado hawajaanza kujenga.
Yeah. Mm.
Yaani nilienda ni tairi ya nyuma, tairi ya mbele ikapita.
Ehe. Mm.
Sasa wakati nataka kufika kule kwenye ule upande wa pili wa daraja, ikaenda ikagonga ikakita.
Mm. Yeah. Okay.
Alafu mimi nikapaishwa juu.
Ukaacha pikipiki.
Kaiacha pikipiki nikarushwa juu.
Mm.
Alafu nikaenda nikatua kwenye mawe.
Mm. Hey.
Nikaenda kutua juu ya mawe.
Kifusi cha mawe.
Mawe walikuwa ndo wanajengea madaraja yale, walikuwa wanajenga mawe, maana ni madaraja ya vijijini, walikuwa wanajenga kwa mawe.
Okay, okay. Eh.
Alafu wakishamaliza wa nani sasa wapige zile zege zao.
Okay, okay. Mm. Ah.
Kwa hiyo nilipoenda, yani nilijiona tu nimeenda, nikakaa, nimejikuta niko juu ya mawe.
Mm.
Lakini sikuumia.
Okay.
Na wakati niko juu nimesema Mungu naomba unisaidie, ile sauti ya Mungu ikanirudia.
Mm. Mm.
Ikaniambia nilikuokoa, umerudi tena dhambini.
Mhm.
Nikamwambia Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Naomba tena unirehemu.
Mm.
Yaani kilichotokea hapo, nikaanguka kwenye yale mawe.
Mm.
Sikuchubuka sehemu yoyote, sikuumia sehemu yoyote.
Okay.
Kilichotokea, ile pikipiki ilipokita pale, nikaona kwenye dashboard pale, kwenye taa ile ya mbele, moto unawaka.
Mm. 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 Okay.
Ile pikipiki, mtazamaji,
Mm.
iliwaka ikaisha.
Yote.
Yaani haikubaki hata nini. Yaani ile pikipiki iliwaka kimaajabu, mpaka leo huwa natafakari.
Mm. Mm.
Lakini kilichotokea, ile pikipiki ni maana ilipowaka pale mbele na ilikuwa iko full tank mafuta nilikuwa nimejaza, kama ilitumika ni kidogo sana ya kumpeleka yule bwana.
Ndio. Mm. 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 Okay.
Nikavua koti baada ya kuona pikipiki imewaka, nikapiga kwa mara ya kwanza hivi.
Mm.
Nilipopiga moto kapamba tena, nikapiga tena mara ya pili, moto ndo kazidi kupamba.
Mm. Mm.
Nikaona hii itakuja kuwa hatari, maana likija kuzibuka ili tank nani mfuniko wa mafuta hapa itakuwa shida.
Mm. Mm.
Nikabidi nitoke pale kwenye mazingira yale, nikaenda mbali kidogo, nikaenda mbali kabisa.
Okay.
Pikipiki ilikuwa imesimama, yani ilivyogonga hivi ikawa imeinuka, tairi ya mbele ikawa imesimama hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kilichotokea pale, yani ule moto ulivyoendelea kuwaka, kile kifuniko cha tenki ya mafuta kilizibuka.
Mm. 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 Mm.
Yani sikukiona hata mwisho wake, na yale mafuta ya petroli yalipoelekea juu yalipuka, yani kama vile risasi.
Eh.
Niliona tu kama vile, yani kwa usiku huo nilikuwa naona kama moto umefika mawinguni, yani ile petroli ilivyoifuata
Mm.
ile pikipiki iliwaka, mtazamaji, iliisha, haijawahi kurudi barabarani.
Eh.
Yani zile tairi zake za pikipiki zilikuwa ni hizi rim kama za aluminium, zikawa kama ule ujiuji wa unaonaga kwa mafundi wanatengeneza TV, ile risasi wanaotengeneza ile wanayetumia kwa kuchomea vifaa, ile tairi zilijikusanya hivyo, kajikusanya mpaka na injini iliisha kabisa.
Okay, okay. Mm. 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 Okay. Okay.
Ile sauti ya Mungu inaniambia kama hichi chombo nimeweza kukifanya hivi, wewe hichi chombo ambacho kinaonekana ni kigumu kwa kawaida, sauti kabisa inasema na mimi, kama hichi chombo nimeamua kukifanya hivi, wewe je ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni nani?
Mm.
Au mimi nikiamua kufanya zaidi ya hili inakuwaje? Nikavuta na picha kwamba nilipoangukia pale juu sikuumia wala suruali haikutoboka, na nimetoa juu ya mawe na chombo kilikuwa kiko kwenye spidi.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona rehema za Mungu hazina idadi. Unajua nililia kama mtoto, niligaragara pale chini, nililia sana kwa uchungu.
Amen. Mm.
Mm.
Nikamwambia Mungu, hakika nimekutenda dhambi, lakini najua bado fadhili zako hazijakoma kwangu na bado ni mapito napitia, naomba unisamee, naomba unirehemu, Mungu wa majeshi.
Mm. Mm.
Sasa kumbuka, na hapo nipo kwenye huo
Mm. Ndio.
mtihani, na nilioa mwanamke, sikufunga naye ndoa, niliishi na mwanamke.
Mhm. Mm. Okay.
Yule mwanamke alikuwa mjamzito, alafu mimba imefikisha miezi 8, alafu nakutana na changamoto kama hii.
Mm. Okay. Ndio.
Alafu hiyo pikipiki haikuwa ya kwangu,
Ni ya bosi.
ya mtu yeye ameniazima kufanyia kazi kama day worker.
Ah, day work, okay. Mm. Mhm.
Mwanamke mjamzito, pesa sina ndani, alafu na hivyo sasa chombo cha watu kimewaka.
Chombo cha watu kimewaka. Mm.
Nikapiga hesabu zote, nikaenda mpaka kule kwa yule jamaa, ni mbali sana yule ambaye nilimpeleka, nikaanza kutembea kwa mguu, ni mbali sana yani kwa usiku huo nitembea zaidi ya kama nusu saa au dakika 45 mpaka kufika pale.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mhm.
Nikamgongea yule mlinzi, akaja, nikampa maelezo, akamuita, akaenda kwa yule madam akamuita, wakaja, nikawaeleza.
Mm.
Na ule usiku kulikuwa kuna fisi wengi, yani nasikia tu ni fisi, nimevaa element yangu ile, nikasema naenda kibabe usiku huo, ni fisi tunawasikia wanalia tu, wanalia fisi.
Mm. Mm.
Nafika mpaka kule kwenye ule mji.
Mm.
Nilipofika kwenye ule mji wakanifungulia, nikamueleza, wakanipa chumba, nikapumzika.
Mm.
Hapo akili imejam kabisa, yaani akili imeshaondoka kabisa kwenye ufahamu wa kawaida, nawaza mambo mengi.
Okay. Mm.
Kilichotokea asubuhi yake tukaondoka tukaenda mpaka kwa balozi.
Yeah. Mm.
Tukaenda kwa balozi, tukaenda naye mpaka kwenye tukio, tukakodi pikipiki nyingine na yule jamaa ambaye ndo alinikodisha.
Ulienda na nani? Sawa.
Tukaenda naye mpaka pale kwa balozi, nani mpaka kule pikipiki ilipopatia ajali akaiona.
Mm.
Yaani watu wote walio maana ile pikipiki wakati imepata ajali huo usiku hapakuwa na mtu, nilikuwa peke yangu.
Mm.
Yaani asubuhi wale raia wanaambizana pale kwamba huyu mtu kafia humu na yeye kateketea, kulingana na pikipiki ilivyoisha, afu mtu haonekani.
Ah, okay. Mm.
Wakasema huyu kateketea na yeye humu humu.
Okay.
Alafu ndo mimi nikaja nikafika, wananiona sasa.
Mm.
Ndo nikawa namueleza yule jamaa, ndo akaanza kushangaa, akasema ndo umepata ajali na hii pikipiki eh.
Mm.
Umepona eh. Haujaumia eh. Yaani watu hawajaokoka, lakini waliniambia kama una Mungu wako mshike sana huyo Mungu.
Mm. Okay.
Watu ambao hawajaokoka.
Mm.
Kwa hiyo matukio yapo tena makubwa ya kutisha.
Okay, okay. Mm.
Kilichotokea pale, nikawaza hapa nafanya nini?
Mm. Mm.
Sina maandalizi yoyote kwa ajili ya mke wangu, na ndo mapambano yameshakuwa hivyo.
Yeah. Mm.
Basi kilichotokea pale nikawa
Mm.
tukarudi naye mpaka kule kwa mwenyekiti wa kijiji, tukamuelekezwa mahali alipo, tukarudi naye na yule bodaboda, na yeye akaona tukio zima, tukabidi tuitoe pale, tukakodisha yale matela ya ng'ombe, yakaibeba yakaipeleka mpaka kwa yule mwenyekiti.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa akaiandikia maelezo kwamba huyu bwana, akaielezea, akaiwekea, akaiandikia maelezo kwamba huyu amekuja kwenye kijiji hichi na hii pikipiki, yeye kama shahidi wa kwanza kwamba ameona pikipiki ambaye nilikosea njia ikatumbukia na nini, maelezo ya kuweza kunisaidia mimi kwenye nani huko ambapo nitaenda kutoa maelezo hayo.
Mm. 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 Okay, okay.
Sasa mimi nilichokifanya nikamtafuta asubuhi yule bwana sasa mwenye pikipiki, nikamongea naye kwenye simu, nikampigia simu, nikaongea naye, nikamwambia bwana, mimi pikipiki imepata ajali na imewaka moto, imeisha.
Mm. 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 Okay.
Alichanganyikiwa.
Mm.
Akasema imeisha eh. Nikamwambia sasa inakuweje? Nikamwambia hapa ndo sina hata hela, nataka nifanye process kwanza niiache, nirudi nipambane ili tuje tuipakie niilete.
Mm. Mhm.
Akakubali.
Mm.
Alipokubali akawa amewahi sasa kituoni.
Mm.
Akawahi kituo cha polisi, akachukua RB.
Mm. Okay.
Alipochukua ile RB,
Mm.
baada ya kuchukua RB
Mm.
Alipochukua ile arabia akanani sasa akakaa nayo.
Mm. Okay.
Mimi niliporudi nikamwambia bwana, pikipiki bado sijapata pesa ya kuivuta.
Mm.
Nikakaa kama wiki.
Yeah.
Basi Mungu akasaidia, nikawa nimepambana na deiwaka za pikipiki zingine, nikapata hela, nikachukua nikaweka mafuta pikipiki nyingine, kwa sababu pikipiki iliisha, ilibaki tu frame na hivyo ilivyo, tukaikusanya, tukaifunga, nikaifunga kwenye pikipiki nyingine, nikaiweka pale juu, nikaifunga kwenye, nikaweka mamiti, nikaja nayo mpaka mjini.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Sasa nilipoifikisha pale mjini, akanambia wewe iweke hapo nyumbani kwenu.
Mm. Mm.
Umeona? Nikamwambia hamna shida. Kumbe kanipa mtego.
Mm.
Nilipoifikisha pale,
Usiipeleke kwake.
Naam.
Sikakupa mtego usiipeleke kwake kwanza.
Akaniambia wewe itunzie huko kote nyumbani kwenu, hamna shida, tutakuja kuelewana.
Mm.
Nilipoifikisha pale nyumbani, wakati naifungua, mzee alikuwepo, baba yangu mzazi.
Mm. Okay.
Akasema unaifungua ya nini pikipiki? Akambia amesema niitunze hapa. Akasema hapa ndo kuna sehemu za kutunzia vitu, mpelekee mkaongee.
Mm. Yeah.
Ona sasa hichi ni kipengele.
Okay.
Nikampigia simu nikamwambia bwana, hapa nyumbani nafasi ni ndogo ya kuitunza hii pikipiki.
Mm. Mm.
Akasema na yeye alipataga ajali na hiyo pikipiki.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuwa amepata ajali ameumia, alikuwa anataka kusafishwa hospitali.
Yeah. Yeah.
Alafu ndo anarudi anakaa. Mimi ndo nikawa nimechukua ile pikipiki kwa ajili ya kupigia dei wake ili niwe namsaidia hela ya kula na mimi inanisaidia kidogo hela ya kula.
Okay. Sawa.
Basi nikaondoka nayo ile pikipiki mpaka pale alipokuwa anaishi.
Mm.
Nilipofika pale alipokuwa anaishi,
Mhm.
tayari habari zile zilikuwa zimeenea.
Yeah.
Nikaifungua, nikaiingiza ndani.
Mm.
Nilipoingiza ndani, kwa sababu mimi nilikuwa naishi na watu vizuri, ile jamii ambayo nilikuwa naishi nayo kaniambia, ise,
Yeah. Mm.
sikia, huyu jamaa amesha kuchukulia RB na amekufungulia kesi ya kumchomea pikipiki yake moto.
Okay. Okay.
Nikasema sasa hichi kipengele kimekuwa kipya hichi.
Aha.
Kwa nilichokifanya pale mimi
Mm.
ikabidi sasa nitengeneze mazingira ya kuondoka.
Mm. Mm. Mm.
Nikabidi nimwache kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimeondoka kwenye nyumba ya nyumbani, nimepanga na yule mwanamke.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikabidi sasa kulingana na kodi ilikuwa ndio imebaki mwezi mmoja, nikasema na haya changamoto hizi zilizopo, na pale nyumbani nilikuwa na chumba changu ambacho nilikuwa naishi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia basi turudi tu nyumbani, ukarudi kwenye chumba changu, alafu mimi niende nikatafute maisha sehemu nyingine, alafu baadaye nitakuja ninafanya nini, uje, ili kusudi ili tatizo lisiendelee kuzaa tatizo jingine.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay. Ndio.
Kwa baada ya hapo mimi nikabidi nifanye nini, nimhamishe, nikamrudisha nyumbani.
Mm. Mm.
Nilipomrudisha nyumbani nikawa nimepambana pambana.
Ndio. Mm.
Baadaye sasa nikabidi sasa ni nani, niondoke, nitoroke sasa pale Singida niweze kuelekea sehemu nyingine.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ndio nikatoka pale Singida,
Mm.
nikaenda mpaka mkoa wa Mara, wilaya moja ya Bunda.
Okay. Okay.
Nikaenda kuanza maisha mapya wilaya ya Bunda pale.
Mm. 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 Yeah.
Nikaa nimefika Bunda.
Mm.
Nilipofika pale Bunda sasa ndio nikaanza sasa kupambana.
Mhm.
Napambana ili niweze kufanikiwa.
Mm. Ndio.
Lakini kumbuke hapo nilikuwa nina idea ya ufundi wa umeme.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeamua kunani sasa kujikita zaidi kwenye masuala ya umeme, kwa sababu kule dada yangu mkubwa ndo alikuwa anaishi kule, alikuwa anaishi na mume wake, lakini yule mume wake ndo alinipokea, lakini kwa sasa ni marehemu, ndo akawa amenipokea pale Bunda.
Mm. Mm. Okay. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikaanza sasa kupambana, hatima yake baadaye sasa nikawa nimeendelea kupambana.
Mm. Mm.
Baadaye nikawa napatapata kazi, namtumia yule mwanamke ambaye nilikuwa nimemwacha nyumbani, akajifungua salama.
Mm. Ndio.
Alipojifungua salama, basi baadaye alipojifungua mtoto salama, tukakaa kama zaidi ya mwaka, nikajikusanya kusanya, nikawa nimepatapata hela kidogo, nikabidi nirudi sasa Singida.
Mm. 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 Mm.
Niliporudi Singida nikamtafuta yule bwana, kama nilivyosema mimi huwa ni jasiri sana.
Yeah.
Nikamfuata yule bwana, nikaongea naye, nikamwambia bwana, hili ni tatizo lilitokea, hata sikuwa nimedhamiria, lakini kwa sababu na wewe umeenda kunifungulia kesi kwamba nimekuchomea pikipiki, hapo kufanya vizuri, ila haya yameshapita.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nikawa nimempa hela kidogo, nikampatia hela kidogo kama vile ya kumpunguzia hasira.
Mm. Mm.
Nilipompatia ile pesa,
Mhm.
basi tukawa tumeyamaliza hivyo, nikawa huru, nikaichukua familia yangu hiyo, nikaenda nayo mpaka mkoa wa Mara, nikaingia chuo cha ufundi.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Kuna mzee mmoja alikuwa yuko kule, kwa sababu nilikuwa na idea ya ufundi, nikabidi sasa nipambane juu chini mpaka nikawa fundi wa umeme.
Mm.
Nilipomaliza kuwa fundi nikapata vyeti vyangu.
Mm.
Baada ya kumaliza hapo nikaileta familia yangu.
Mm.
Kwa kweli nikawa nimefanya kazi kubwa na nyingi pale wilaya ya Bunda, na nikawa nafahamika na watu wengi sana, na nikawa nimepata mafanikio makubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya
Mm.
ikaja ikatokea changamoto kwa yule mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye. Baadaye akaja kuwa si mwaminifu kwangu, na akaanza mahusiano na rafiki yangu.
Mm. Okay.
Akaanza mahusiano na rafiki yangu ambaye nilikuwa namfundisha kazi za ufundi.
Mm.
Basi baadaye ikawa hivyo, changamoto hiyo ilivyotokea, ndoa yetu ikawa ina mgogoro mkubwa sana.
Mm.
Baadaye akaniweka ndani yule mwanamke, akachukua vitu vyote vya ndani.
Mm. Okay. Mm.
Alivyochukua vitu vyote vya ndani, furniture zote akaondoka nazo.
Mm.
Nilishafanikiwa kununua mpaka pikipiki na vitu vingine vingi, lakini mimi aliponiweka ndani nilikaa kama siku karibu siku 5 ndo baba akatoka Singida.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nawekewa vikwazo hata kuwekewa dhamana, na hapakuwa na sababu yoyote ya msingi ambayo nimeshtakiwa nayo.
Mm. Okay.
Basi baadaye ndo ikawa hivyo, nikawa nimebidi niliporudi Singida ndo sauti ya Mungu ikaanza kuzungumza na mimi kwa upole.
Ndio. Okay.
Nikawa nimekaa pale nyumbani kama miezi 8.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kukaa nyumbani pale miezi 8, sauti ya Mungu ikawa inaniambia sasa nirudi, kwa sababu hapo nilikuwa nimeshakaa nimetulia katika utulivu, kwenye toba na kuwa mwaminifu upya.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sauti ile ya Mungu nilipoisikia
Mm.
sasa nikamuuliza Mungu, naenda wapi?
Mm.
Nataka nimsaidie hapa mtu mwingine anaweza kawa na wito lakini akawa anahisi kwamba labda kuna kitu ambacho kinamdanganya.
Mm. Mm. Mm.
Mungu siku zote huwa anaweza akafanya jambo, yani wewe ambavyo unafikiria sivyo Mungu anavyofikiri.
Ndio. Mm.
Mimi kilichotokea wakati nimerudi Singida, Mungu ananiambia sasa nataka uende ukatumike na ile karama ambayo nimeiweka ndani yako iweze kufanya kazi.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kilichotokea pale nikawa sasa nimepanga kwenda Iringa.
Mm. Ndio.
Sauti ya Mungu inaniambia nenda Kahama.
Okay.
Na hapa Kahama nilikuwa sijawahi kukanyaga kabisa tangu kuzaliwa.
Mm. Okay.
Lakini sauti ya Mungu inaniambia nenda Kahama kanitumikie.
Mm. Okay.
Basi mimi nikabishana sana na ile sauti.
Mm.
Nilipobishana na ile sauti nikamwambia Mungu, nawezaje kwenda mahali ambapo sifahamiki, sina mtu atakayenipokea na nini?
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikapata mtu ambaye yuko kuku Kahama, tuliwahi kununua naye misimu ya pamba, nikamtumia pesa na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Hapa ndo chanzo sasa cha huduma ambayo naelezea, ni chanzo cha huduma mpaka kuwa mchungaji na kuendelea na kazi ya kumtumikia Mungu mpaka sasa.
Okay. Mm.
Kilichotokea baada ya kuja Kahama, nilipofika Kahama hapa nikafikia maana nililipia chumba nikapangisha, yani sikufikia kwa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Nilimtumia tu pesa ya kunilipia chumba, akaja akanilipia chumba, nikaanza maisha.
Mm. Mm.
Nilipoanza maisha mapya, nikaanza sasa kupambana.
Mm.
Baadaye Mungu akatengeneza njia zake, nikapata mke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaoa mke kwa ndoa, tukafunga ndoa na maisha ya utumishi yakaanza.
Mm. Mm.